Baby unanuka, yani unanuka vizuri.
Mimi nanuka?
Eh, yani unanukia.
Nanukia.
Mm.
Ah, nanukia vizuri.
Eh, unanuka vizuri.
Eh, hiyo kauli yako ya mara kwanza umeanza baby unanuka nikashangaa. Kwa maana yake mimi nanuka vibaya, lakini wewe unanuka vizuri.
Ah, unanuka vizuri yani.
Eh. Ah, hapo na shughuli unajua mimi mzee wa bling bling lazima ninukie. Ndio maana hata wewe mwenyewe ukadata.
Ah. Hivi nikuulize swali baby.
Mm.
Hivi wewe ni mwanamke mwanaume?
Mimi?
Wewe ni mwanamke mwanaume?
Mimi mwanamke au mwanaume?
Eh.
Sasa swali gani hilo?
Ah, wewe ni jibu tu, wewe mwanamke mwanaume.
Haya. Kwani wewe mara kwanza umenihitaji?
Si nimekuita baby, nimekuuliza wewe mwanamke mwanaume.
Sasa kama umeniita baby maana yake jibu tayari lishakamilika hapo.
Basi otea, otea.
Ama nione nini?
Otea yani otea. Au mimi ni mwanamke mwanaume?
Wewe una matatizo sana.
Nimekuuliza mimi mwanamke mwanaume.
Kwa hiyo unaona unaniambia wewe jinsi yako hujui.
Otea, nimekwambia otea, eti mimi mwanamke mwanaume.
Niotee sasa. Haya sawa. Tunakuuliza swali wewe. Wewe ni mwanamke? Wewe ni mwanamke. Sio wewe niotee. Sasa unaoteaje na wakati mwanani unajijua wewe mwenyewe?
Ah, nitakuwa mimi mwanamke eti.
Haki ya Mungu, Msukuma atakuja kunitoa roho. Wewe ni mwanamke ndio. Ndio maana mimi nimekwambia kwamba ni mwanamke, ndio maana umekuja hapa kwangu mimi ili tupige mambo yetu kwa sababu mwanamke ni mwanaume.
Tena bosi, kumbe wewe ni mwanaume.
Eh, mimi mwanaume.
Mwanaume mambo.
Poa, mambo mwanamke.
Poa, sasa nikuulize swali eti mbona mimi nikawa mwanamke? Kwa nini mimi mwanamke?
Eh. Yaani tena unaniuliza mimi, unaniuliza wewe, wewe ni mwanamke, kwa nini mwanamke?
Mimi mbona mimi nikawa mwanamke?
Hivi una shida gani wewe? Mbona maswali yako mimi sielewi? Yaani maswali yako ni ajabu ajabu. Eh?
Si nimekuuliza tu mbona mimi nikawa mwanamke?
Ukawa mwanamke?
Mbona mimi mwanamke? Eh.
Sikiliza, wewe ni mwanamke kwa sababu ni mwanamke. Na ndio maana nimekuja au nataka ndio maana nimekuleta hapa nikuoneshe kwa nini wewe ni mwanamke. Ndio nataka tufanye ili nikuoneshe kwa nini ukawa mwanamke.
Ah, kumbe mimi ni mwanamke.
Hey.
Mwanamke kabisa?
Mwanamke ndio, wewe unajua ni mwanamke una malanilio hapo kifuani.
Mani maana nini eti? Manini? Manini sasa kifuani?
Muoneni huyu.
Manini?
Oya we, nitakutia mbao, nitakutia makofi sasa hivi.
Utanitia makofi eti? Nitie basi makofi.
Ndani ya familia amani imepotea. Mke haelewi tena, anajiuliza ni namna gani anaweza kumridhisha mke wake. Tunamwambia jibu ni D-Power Powder, ni dawa asili ya kurudisha heshima ndani ya ndoa. Kwa mwanaume unayewahi huwezi kurudia tendo, hiyo ndio dawa yake. Wahi sasa ujionee na wewe, ni bei nafuu sana. Furahia huduma yetu, ni T-Power Powder, piga mwingi kwa raha zako.